Rais Kithure Kindiki amekemea mara tena aliyowataja kuwa wakabila na kusisitiza kuwa Kenya ni nchi moja isiyogawanyika. Kwa mujibu wa Kindiki aliyezungumza katika ziara yake huko Tana River, sasa ni wakati wa kupelekea programu za uwezeshaji kwa wananchi na wala si wakati wa kampeni. Hii hapa taarifa kamili.
Kindiki. Hey. Yes.
Akiendeleza ziara yake ya uwezeshaji wa kimaendeleo huko Tana River, Naibu Rais Kithure Kindiki amejitokeza mara tena na kuwakemea waziwazi aliyowataja kuwa wakabila na kusisitiza kuwa Kenya ni nchi moja isiyogawanyika.
Na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila, kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila? Watakuja hapa Garsen, watakuja Bura, watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni.
Kwa mujibu wa Kindiki, sasa ni wakati wa kupeleka programu za uwezeshaji kwa wananchi na wala si wakati wa kampeni. Kindiki aidha aliwahakikishia wakazi wa Tana River na maeneo mengine yanayodaiwa kupuuzwa awali kwamba hawatasahaulika tena, huku maendeleo ya usawa yakienea kote nchini.
Kama viongozi, yeye akituongoza lazima tusimame na wananchi, na tunasimama na wananchi kuboresha biashara zao, kuwapatia kuwaongeza nguvu na kuwapiga jeki katika biashara zao. Na Rais Ruto.
Farouk Kibet na Fatuma Mohamed waliunga mkono ujumbe wa umoja, wakiwataka viongozi kuachana na siasa za ukabila na kuzingatia maendeleo ya taifa.
Huyu mbunge wenu tumekuja ili tufanyie nyinyi kazi. Na sisi tumekuja kwa sababu ukiinua mama umeinua taifa. Tunasema mama kwanza, mwanaume baadaye. Mama kwanza, kwa sababu mama akilisha boma mambo inaenda sawa sawa. Ni hivyo sivyo? Nyinyi.
Wakati huo huo, Mark Nyamita alisisitiza umuhimu wa uwazi na ushirikiano wa wananchi katika miradi ya maendeleo. Viongozi hao waliashiria maboresho ya miundombinu, ufadhili kwa vijana na upanuzi wa huduma za kijamii kama udhibitisho wa hatua na si maneno tupu.
Tayari mirengo imeanza kuonekana. Kuna mrengo ya kwanza ambayo iko na pesa, na pesa hiyo wanatumia kuwatafuta vijana, kuwanywesha pombe ili kuleta zogo na fujo kwa barabara, kwa maandamano ambayo yanaharibu biashara ya Wakenya wale wengine wote. Na pia kuna muungano wetu ambao tumeamua sisi ni wanademokrasia. Kazi yetu ni kuchukua pesa yetu ili kuwasaidia na kuwafaidi biashara ya kina mama.
Wakati kauli za umoja zinatawala hewani, viongozi hawa waliapa kwamba kila Mkenya bila kujali kabila au eneo lazima anufaike na programu za serikali za uwezeshaji. Edna Nerea, Runinga ya KU.